Yesu makofi ya amina. Walio hai wampe Yesu makofi ya amina. Haleluya. Oh, haleluya. Walio hai wampe Yesu makofi ya amina. Haleluya. Chukua nafasi yako nzuri uketi. Nitakuwa na dakika chache. Natamani tu Mungu akufundishe haya kwa dakika chache sana, chini ya dakika 20. Roho Mungu anisaidie angalau kwa dakika 10. Kwa sababu leo ni mambo mengi ambayo Mungu amenifundisha. Nimeshinda naandika tangu asubuhi mpaka jioni. Unajua mpaka imefika saa 12:05. Nilikuwa bado niko ofisini kule kazini. Bado naandika, nikasema acha niishie hapa. Nitaendelea tena. Lakini katika yote ambayo Roho Mungu amenifundisha, natamani nikufundishe jambo moja. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 17. Kitabu cha Luka mtakatifu sura ya 17 na mstari wa 5. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha ya siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 5. Nitasoma. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Nitarudia. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudiapo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia nifanyie tayari chakula, nile nijifunge, unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Nataka nirudie mstari wa 5. Narudia mstari wa 5 tumalize. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Mungu akanipa ujumbe mchana, ulikuwa nafikiri ilikuwa ni masaa kama ya saa 9. Mungu akaniambia, life with no faith is the stagnant life. Maisha pasipo imani ni maisha dumavu. Maisha pasipo imani ni maisha dumavu. Maisha pasipo imani ni maisha yaliyodumaa. Mshike mkono jirani yako, mwambie maisha pasipo imani ni maisha yaliyodumaa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie sana. Maisha pasipo imani ni maisha yaliyodumaa, ni maisha yasiyotembea, ni maisha yasiyofanya kazi, ni maisha yasiyo na uhai. Kanisa pasipo imani ni kanisa lililodumaa, ni kanisa lisilotembea, ni kanisa lisilo na uhai. Ukitaka kuona udumavu unafanya kazi kwenye maisha yako, ruhusu roho ya mashaka na kutokuwa na imani. Ukiruhusu roho ya mashaka na kutokuwa na imani, umeruhusu udumavu kwenye maisha yako. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ndio kumwambia Yesu tuongeze imani. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, for we walk by faith and not by sight. Tunatembea kwa imani, Kwa kuona. Tunatembea kwa imani, si kwa kuona. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu aniambia mtu akitaka kudhihirisha nguvu ya Mungu, akitaka kuonesha yale ambayo Yesu anafanya kwenye maisha yake, ili mtu hayaoneshe, hayaoneshi kwa sababu ana vigezo vya kuonesha. Mtu anaonesha vitu kwa sababu imani aliyoibeba ina uwezo wa kuonesha. Bwana tuongezee imani. Hao ni mitume. Yesu akawaambia hivi, mngelikuwa na imani kidogo kama punje ya haradali, ningewaambia mkuyu huu ng'oka ukatoswe baharini, na mkuyu ungewatii. Unaelewa mkuyu? Mti mkubwa. Bwana asifiwe. Hebu kwanza acha kuweka tafsiri zako kwamba mkuyu maana yake ni majaribu. Hebu weka picha ya mkuyu. Hapa tuna mkorosho kwenye uwanja wa kanisa. Uambie huo mkorosho ng'oka ukatoswe baharini, na mkorosho ukutii, ung'oke alafu upae. Sijui kama unatengeneza picha ambacho Yesu anawaambia mitume. Mkorosho ukutii, ung'oke chini kwenye ardhi, alafu ule mkorosho uanze kupaa, uende utoswe baharini. Watu wakiona watasema ni uchawi. Lakini amini nakwambia, sisi tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo wachawi hawawezi kufanya. Haleluya. Musa akasimama, wachawi nao wakasimama mbele yake, wakataka kuleta shindano la nguvu. Musa akaonesha nguvu, wachawi nao wakasema tunaonesha nguvu. Musa akataka kuwaonesha kwamba nguvu iliyomo ndani yangu niliyoibeba mimi ni nguvu ya wachawi zaidi ya 1000. Wachawi wote wa Misri wakadondosha fimbo chini, zikawa nyoka. Fimbo ya Musa ikawa nyoka, ikameza fimbo zote na uchawi wote wa Misri. Ukiwa na imani kidogo kama punje ya lalo, utakwambia mkuyu ng'oka na utakutii. Maisha pasipo imani ni maisha yanayodumaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakupa ujumbe wa kufanya vitu ambavyo akili zako haziwezi kufanya. Mungu atakupa ujumbe, Mungu atakufundisha, Mungu atakuambia kuhusu kung'oa mikuyu. Alafu ukikosa imani mikuyu haitang'oka. Kwa hiyo kwa sababu mikuyu haitang'oka hautaona matokeo. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini Mungu akanipa huo ujumbe? Mungu amenipa huo ujumbe mchana. Wakati leo nimeshinda naandika. Nimeandika sana. Sasa baadaye nikamwambia Mungu, naomba unipe ramani nyingine. Nipe ramani ya kuanza nayo kuanzia huu mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 12. Mungu akaanza kunipa ramani moja moja, unaona nilikuwa naandika. Mungu akanipa ramani mpaka kufikia mwezi wa 8, alafu akaniambia nimeishia hapo. Ina maana ni ambayo Mungu anatakiwa ayafanye mpaka mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo ya kuwa ni mengi, alafu mengine yakuonekana kama ni magumu. Mengine kwa akili zangu yakuonekana kama haya mbona ni kama hayawezekani. Alafu nikasikia sauti inaniambia hivi, maisha pasipo imani ni maisha dumavu. Akaniambia kawaambie na wengine kama hawakubali kuniamini mimi watabaki kudumaa. Tunamwamini Mungu kwenye yasiyowezekana. Mashanda na bokoria. Tunamwamini Mungu kwenye yasiyowezekana. Yale ambayo akili zetu hazijawahi kufikiria kama yangewezekana. Vile viwango ambavyo fahamu zetu hazijawahi kabisa kudhania kama tungeingia. Zile hatua ambazo mioyo yetu haijawahi kufikiria kama tungeshinda. Ile mitihani ambayo akili zetu hazijawahi kujua kama tungefaulu. Hapo ndipo ambapo Mungu anatutazama ili kutuinua kwenye level zingine. Maandiko yanasema hivi, Abrahamu akamwamini Mungu naye akapata haki. Natamani watu walioko mahali hapa wakubali kumwamini Mungu hata kwenye mambo yasiyowezekana. Haleluya. Hata kwenye mambo ambayo akili zao wenyewe yanawaambia kwamba haya ni magumu, haya hayawezekani, haya yameshindikana, haya ni ya kichaa, haya hayawezekani, haya kwa waganga yameshindikana, haya wachungaji wengine wameomba wameshindikana. Lakini natamani nikwambie tu, Mungu aliyeko mahali hapa na nguvu iliyoko mahali hapa ni ya ajabu ya kufufua waliokufa. Bwana asifiwe. Wakati tunaomba hapa nikawa naona makaburi yanavunjika, vitu vinatoka kwenye makaburi yanapasuka. Mungu akaniambia nguvu iliyoko hapa, iliyoko hapa Hata aje mtu amekufa, hawezi kubaki amekufa. Hawezi kubaki amekufa. Hawezi kubaki amekufa. Kama tunaweza kuuambia mkuyu ng'oka, mkuyu ukang'oka, ukapaa, ukaenda Ziwa Victoria ukapandwa. Can you imagine? Hallelujah. Can you imagine unaona ule mti unang'oka na mizizi yake. Hivi ndio unatakiwa umwamini Mungu kwa viwango ambavyo ni vya ajabu. Ambacho nako crazy faith. Bwana asifiwe. Muamini Mungu kwenye viwango ambavyo wewe mwenyewe huwezi kujiamini. Yaani huwezi kujiamini mwenyewe viwango hivyo, lakini unaweza ukamwamini Mungu kwa viwango hivyo. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Sasa acha nikwambie hii siri. Wakati Mungu ananipa hii ramani ya kutembea nayo, Mungu akaniambia ramani ya kihuduma kuanzia Mei mpaka Disemba. Alafu Mungu akanipa kuanzia Mei mpaka Septemba, mpaka mwezi wa 9. Mungu akaniambia unatakiwa kuwa na maombi ya siku 7 ya kila mwezi, kanisa zima. Kila mwezi. Mwezi wa 5 tumefanya, mwezi wa 6 tutafanya, mwezi wa 7 tutafanya, wa 8 tutafanya, wa 9 mpaka wa 12. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia hivi, natakiwa kuwa na maombi binafsi kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8. Mimi maombi binafsi kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8. Kufunga na kuomba kila siku masaa 12 miezi mitatu. Baadaye Mungu akaniambia lazima nifanye partnership na Mungu kila mwezi, nimpatie Mungu 1 million. Alafu baadaye tena Mungu akaniambia natakiwa niweke akiba kwa ajili ya nyumba ya Mungu milioni 1 kila mwezi. Sasa hapo wakati Mungu ananiambia, mimi naandika, kumbuka hapo situngi. Nasikia kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia lazima niwe na street evangelism, street prayers, street worship. Yaani maana yake mikutano ya mitaani, mikutano maombi ya mitaani, ibada za kuabudu mitaani kila wiki 2 za mwezi. Maana yake lazima tuwe na wanamuziki, tuwe na cameras na kila vitu vyote, tuwe na umeme, tuwe na Bwana asifiwe sana. Mungu akaniambia kuandaa ibada kubwa ya nusu mwaka itakayofanyika June mwishoni, mwezi wa 6 mwishoni, CBE, Bugando, TIA na Tandabui. Mungu akanikumbusha kuhusu safari ya maombi ya kwenda kufanya juu ya mlima Kilimanjaro. Mungu akaniambia kuhusu crusade ya wiki moja mwezi wa 9. Unaweza kuona hizo. Sasa zilikuwa ni ratiba zimepangwa mpaka mwezi wa 9. Sasa wakati nilipokuwa natazama, nikaanza kumuuliza Mungu, nitaweza? Nitaweza? Mbona ni very costly? Mbona kama yanagharimu? Mbona kama ni mazito? Mbona kama naona kama ndio Mungu akaniambia hivi, life is no faith is a stagnant life. Mungu akaniambia kuhusu redio kwamba lazima nifanye. Mungu akanishinikiza kwa lazima nifanye. Bwana asifiwe. Wakati napiga hesabu, mambo haya ni ya kiroho. Wakati napiga hesabu mambo haya sasa nikatazama mengine ni ya fedha. Wakati napiga hesabu nikaona ni gharama kubwa kubwa kubwa. Mungu akaniambia maisha pasipo imani ni maisha dumavu. Vile vitu ambavyo kwenye maisha yako unatamani kuvipata na unaona kama ni vigumu haviwezekani, wewe unaona vigumu, Mungu anasemaje? Zile hatua ambazo kwenye maisha yako unaona kama haziwezekani kabisa kufika, wewe unaona haziwezekani, lakini je, Mungu anasema nini? Je, Mungu anasema nini? Je, Mungu anasema nini? Muamini Mungu kwenye viwango ambavyo mwenyewe huwezi kujiamini kwenye kiwango hicho. Kama ni watu walio hapa wamwamini Mungu kwenye viwango vya ajabu. Wamwamini Mungu kwenye viwango vya ajabu. Haleluya. Nimekwambia hivi, nguvu iliyoko mahali hapa, hata mfu akija hawezi baki amekufa. Si zaidi matatizo yako, si zaidi wanaokuwinda, si zaidi wanaokusema vibaya, si zaidi wanaokutafuta. Nguvu iko hapa. Ukiondoka hapa, ondoka na nguvu. Nenda kaya face matatizo kama una face sherehe.
Bwana asifiwe. Nenda kayatazame matatizo kama hutazami matatizo. Katazame matatizo kama hutazami matatizo. Mpaka wanaotaka uchanganyikiwe, uchizike, wakuone kama kichaa. Tulitarajia afe, tulitarajia achanganyikiwe, tulitarajia akimbie, tulitarajia atoroke, tulitarajia ajifiche, tulitarajia abaki ndani ya stoke nje, lakini imekuwa vice versa. Wangapi wako tayari kumwamini Mungu hapa? Bwana asifiwe. Nataka Mungu akupe ramani nzito nzito, vitu vikubwa vikubwa, madude ambayo mwenyewe ukiyawaza unajikuna kichwa. Mbona kama haiwezekani, mbona kama ni changamoto, mbona kama ni magumu, mbona kama mimi siwezi. Lakini hayo mambo Mungu akupe. Bwana asifiwe. Wakati nawaonesha site ya Bwana asifiwe sana. Ukitafakari ukaanza kupima, unaona millions and millions of money. Au unaweza kujiuliza, je, nitaweza? Hizo nikwambie, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Kama mkuyu unaweza ukang'oka, ukaota mbawa, ukapaa, ukapaa mkuyu ukapaa. Hakuna matatizo hayawezi kupaa, hakuna shida haziwezi kupaa zikaondoka, hakuna matatizo ambayo hayawezi kupaa yakaondoka, hakuna umasikini usioweza kupaa ukaondoka, hakuna uchawi usioweza kupaa ukatoroka, hakuna uganga usioweza kupaa ukatoroka, hakuna giza lisiloweza kupaa likatoroka, hakuna nguvu ya wachawi isiyoweza kupaa ikatoroka. Bwana aondoe chochote kigumu kwako, kipae kiende, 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 vya kwako viinuke juu kwa miguu yako, vya kwako viinuke. Bwana ving'alishe, Bwana viinue, Bwana kuongeze, Bwana kupe imani kama punje ya haradali. Uamuru mkuyu, mkuyu ukutii, uamuru makaburi, makaburi yapasuke, uamuru wafu, wafu wakukimbie, uamuru mizimu, mizimu ikukimbie, uamuru majini, majini yakukimbie, uamuru vita, vita inyamaze. In the name of Jesus. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema na kibali na nguvu unayoiachilia ikatende kazi ndani yangu. Asante sana kwa sababu ya moto ambao unauachilia ukatende kazi ndani yangu. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya wanawake, asante kwa ajili ya wanaume, katika jina la Yesu. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako. E Bwana Yesu, watu wako wanaleta matoleo haya, ni sadaka hizi wanaleta kwenye madhabahu yako. Nami nauliza baraka za Ibrahim, baraka za Isaka na Yakobo. Nauliza utele, nauliza utoshelevu, nauliza neema, nauliza kubarikiwa na kuinuliwa. Maombi walioomba yakasindikizwe na sadaka katika jina la Yesu Kristo takatifu. Kila aliyenyosha mkono kukubariki wewe Bwana ukambariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba yote tukiamini. Kila mwenye pumzi ya uhai ampe Yesu amina.